Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi khalaqa al-insana min al-adami ila wujud wa 'allamahu ma lam yakunu ya'lam wa kana fadlullahi alayhi 'azima. Qala Allahu ta'ala allama al-insana ma lam ya'lam wa fadala al-ulamaa ala ghayrihim tafdila. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la al-wahid al-ahad. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi qala man yuridu Allahu bihi khayran yufaqihuhu fi ddin. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi alladhina warithu anhu ilman nafi'a wa amilu bima ta'lamu ibtigha'a mardhati Allahi ta'ala wa salim tasliman kathira ila yawmiddin, amma ba'd. Haythu yaqulu subhanahu wa subhana fi muhkamihi tanzil ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim. Wa qul i'malu fasayarakumullahu a'malakum wa rasuluhu walilmu'minun ama walmu'minun wasaturadduna ila alimil ghaibi wash-shahada fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Wa qala habibuna Murtada sallallahu alayhi wasallam fil hadith khairukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allamahu. Sadaqallahu al-aliyyul azim wa sadaqa ar-rasulul habib an-nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minash shahidin wa shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khair innaka ala kulli shay'in qadir. Ikhwatu fil iman, usikum wa nafsi bittaqwa Allah innahu qad faza almuttaqun. Ndugu katika imani, baada ya kumuhimidi Mwenyezi Mungu mbora wa kuhimidiwa, nimetuma swala na salamu kumwekezea Bwana Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, Mtume ambaye hamu yake kubwa ni kwamba akatupate mimi na wewe siku ya Kiyama tuwe tuko chini ya raya yake na tumeipata ladha na harufu ya kwamba nasi tunaitwa ni Waislamu. Ama baada ya hayo, faya ibadallah, basi enyi waja wa Allah, inna Allaha tabaraka wa taala fadala alulama ala ghairihim minan nasi, Mwenyezi Mungu amewafadhilisha, amewafanya kuwa bora wanawazuoni kuliko wale ambao kwamba si wanawazuoni. Waja'alahum warathata al-anbiyai wal mursalin, kisha Allah akawajalia wanawazuoni kwamba wao ndio ni warithi wa mitume. Fama waratha anhum, hamna kingine chochote ambacho labda waliwarithi mitume illa al-ilma an-nafi'a, isipokuwa elimu ile ambayo kwamba imebeba manufaa. Kwa hiyo elimu ambayo kwamba haina manufaa si miongoni mwa vitu vilivyorithiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam au mitume. Lakini zaidi elimu ambayo kwamba wamerithiwa wao, wamerithiwa elimu iliyobeba manufaa, alladhi ambayo kwamba yanju bihi alibada fi yaumi al-aridhi ala Allahi waljaza, elimu ambayo kwamba itamsababisha mja aweze kufaulu siku ambayo kwamba ni siku ya kuregea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile juu ya malipo ambayo kwamba mtu akifanya kitu, wanawazuoni wamebainisha kupitia hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ukifanya kadha ukifanya kadha kuna malipo kadhaa. Wamerahisisha kwa kutupatia kila kitu kwa bayana. Yaqulu jalla shanu, Mwenyezi Mungu anasema faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, yule ambaye kwamba atafanya jema la aina yoyote, yule ambaye kwamba atalazimisha nafsi yake aweze kuyatenda mema, hata kama uzani wake ni mdogo mfano wa vumbi, hata kama uzani wake utakuwa ni mdogo mfano wa nywele, hata kama uzani wake utakuwa mdogo kama vile mdudu chungu, yara, njema hizo ataziona. Kwa hiyo chunga na uwe mtaratibu wa kutaka kufuatilia na kufanya yale yaliyokuwa mema. Kwanza tujiezeke kwa wanazuoni, tuwalipuke wanatuambia nini, ili tuweze kuyafata yale ambayo kwamba wanazuoni wanatufundisha. Wakadhalika Allah anasema waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Kisha tambua mwanadamu ya kwamba na yule ambaye kwamba atafanya ovu la aina yoyote, hakuna staha isipokuwa ovu lile ataliona. Iwapo hutakimbia na kuleta tauba, hutakimbia kwa kufanya mema na kuweza kulifuta ovu kama lile, yara, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anasema lazima utaliona tu. Waqala ta'ala, na vile vile Allah anasema hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, hivi wanaweza kuwekwa sawa? Unaweza kukompea wanaojua na wasiojua? Bila shaka wale wasiojua waende kwa wanaojua wakajua yale wanayoyafanya, je, yanastahili, yanafaa, na je ukiyafanya yana malipo yapi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo usiishi na katika maisha yako ukajilazimisha kwamba hujui, na wakati wa kujua upo. Muislamu yeyote suppose ajue kile usichokijua, kifanyie bidii ukijue kabla ikufikie dharura ya umauti. Waqala sallallahu alaihi wasallam, vile vile Mtume anasema, amani zifikie, faridhatul ilmi, kufaridhishwa kwa elimu ama ulazima wa elimu wa kuisoma hiyo elimu, wajibatun ala kulli muslim, ni lazima dhidi ya kila Muislamu, wa muslimatin, na vile vile Muislamu wa kike. Waqad ba'atha Allahu rusula liyuallima an-nasa al-ahkam allati shara'aha Allahu ala alsuni al-mursalin. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala ametumiliza mitumi waje wawafundishe watu yale ambayo kwamba yapo katika sheria, yale ambayo kwamba yamezungumzika, watu wajibu wao wayasome yale ambayo kwamba yamezungumzwa kupitia ndimi za mitume. Na hapo tukifanya hivyo tutakuwa tumefaulu. Qala Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu amesema, mukhatiban linabiyihi a'zam, akizungumza maneno kama haya kumueleza nabii wake mkubwa, wa rasulihi alkarim, na mtume wake alokuwa karim, Muhammadun bin Abdillahi sallallahu alayhi wasallam. Bwana Mtume rehma na amani zimfikie yeye, akiambiwa maneno kama haya. Maneno gani? Allah anasema wa anzalna ilaika dhikra, hakika tumekuteremshia sisi utajo, litubayina linnas, ili uwabainishie watu, wende ukawabainishie, ukawaekee wazi watu, ma nuzila ilaihim, yale yaliyoshukishwa kwa wao. Tumekuletea utajo wetu, tumekuletea hii ni Qur'an ili ukawaeleze watu, uwaekee wazi watu yale yaliyoshushwa ndani ya Qur'an. Fal ilmu, hakika elimu ndugu zangu katika imani, afdalu min almali, elimu ni bora kushinda mali, kwa sababu hata hiyo mali huwezi kuitafuta kama huna ujuzi wa kuitafutia. Lidha, mpaka uwe na ilmu ndipo upate ujuzi wa kuitafutia hiyo mali. Faman akhadha, basi yule ambaye kwamba ataipata elimu, yule ambaye kwamba atafanikiwa kupata elimu, faman akhadha bihi, yule ambaye kwamba ataipata hiyo elimu, atakuwa nayo hiyo elimu, akhadha bihatin awfar, atakuwa amebeba kitu kikubwa, amebeba jukumu zito. Qala Sayyidina Ali, Sayyidina Ali anatuambia katika maneno ambayo kwamba anayazungumza, hususan akizungumzia elimu, kuzungumza ya kwamba usiparamie mali, anta tahris almal, hakika yako wewe unakimbilia mali. Wal ilmu yaridu bil infaq, na elimu ama wal ilmu, na elimu yazidu bil infaq, elimu ndio ambayo kwamba itazidi kukupea. Wal malu yanqusu bil infaq, Na hayo mali yanakimbilia kwamba wewe huo utakuwa wewe ni mwenye kupotea. Ndugu zangu katika imani, haya yote tunaambiana ili mimi na wewe tuweze kupima maji na unga, tujipeleke vile ambavyo kwamba wenzetu waliotangulia namna walivyoishi na kuitafuta na kukimbilia kuweza kuona vipi tutapata njia za kuweza kufaulu. Allah subhanahu wa ta'ala anatupigia mfano kutueleza watu kama hao, watu ambao kwamba tunafaa kuchukua vigezo kutoka kwao, akatueleza kwamba wasabiquna alawwalun. Allah akiwazungumzia wale wema waliotangulia, waliochukua kutoka kwa mitume, waliochukua kutoka kwa manabii, wakachukua kutoka kwa maswahaba, wakabeba kubeba. Allah subhanahu wa ta'ala watu hawa anawataja akisema wasabiquna alawwalun, na wale wema wa awali waliotangulia, min almuhajirina wal ansar, kutokamana na muhajirina na maansar, walladhina tabauhum biihsan, wale ambao kwamba wamewafuata mitume, wale ambao kwamba watakuwa ni wenye kuifuata hiyo silsila ya mitume, hao waliotangulia, radhiyallahu anhum, Mwenyezi Mungu yuradhi nao kwa yale yote mazito unayoyasikia, yale unayoyasoma, yale yote unayohadithiwa kutokamana na wema waliokuwa wakiutenda. Mwenyezi Mungu yupo radhi nao, waradhu anhu, na wao wapo radhi na Allah subhanahu wa ta'ala. Dhidi ya hilo Allah akaahidi bado akasema, wa'ada lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, Mwenyezi Mungu amewaahidi pepo inayopita mito chini yake, khalidina fiha abada, wataishi humo peponi milele. Dhalika alfawzu alazim. Ndugu yangu katika imani, tambua, zindukana kwamba huko ndiko kufaulu kulikokuwa kukubwa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam bado anahimiza katika maneno ambayo kwamba mimi na wewe inatakikana tuweze kujileta moja kwa moja hapa. Tunataka kuizungumza na kuitafakar na kuileta moja kwa moja shani inayopatikana ndani ya Qur'an, uzito wa Qur'an, fadhila zake Qur'an, fadhila za kuisoma hii ni Qur'an, fadhila za kuifanya Qur'an iwe rafiki yako, fadhila za kuifanya Qur'an awe ndo mlezi wako, fadhila za kuifanya Qur'an iwe ndo kila kitu chako, iwe ndo kitu chako cha kwanza. Qur'an haikuzuii ukiwa kazini, soma Qur'an. Qur'an haikuzuii kabla hujalala, soma Qur'an. Qur'an haikuzuii kabla hujataka kufanya jambo lolote, utakapoamka soma Qur'an. Taimu yoyote soma Qur'an. Qur'an ni kitu ambacho kwamba kina fadhila mno zama atakapokisoma. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wake, waqul i'malu fasayara Allahu amalakum, sema kuambia jamaa zako, fanyeni yale mema, hayo mema mnayoyafanya anayaona Mola wenu, anayaona Mwenyezi Mungu na mtume wake. Walmu'minun, vile vile wanayaona waumini. Kwa kufanya hivyo mufanye mkizingatia, kwa kuisoma hiyo Qur'an, fanyeni kwa kuzingatia ya kwamba wasaturadduna ila alimi lghaibi washahada, mtarejeshwa kwa yule mjuzi wa siri na dhahiri ambaye ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Fayunabbiukum bima kuntum ta'malun, alafu mkaelezwa kutokamana na yale ambayo kwamba mlimkiyatenda. Hivi ndugu yangu katika imani, unataka ukazungumzike kiyama, ulikuwa ukifanya kazi gani? Vipi? Mbona usitake sababu ya kwamba kila siku yako iliyokwenda kwa Allah, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama, ikasemekane siku yako haikupita bila wewe kusoma Qur'an. Siku yako haikwenda kwa Allah, siku yako moja haikwenda kwa Allah isipokuwa siku hiyo uliingiza kusoma Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza katika maneno yake akisema, wa Qur'an al-fajr, na isome Qur'an al-fajiri, inna Qur'an al-fajr kana mashhuda, hakika Qur'ani inosomwa alfajiri itakuja kuwa shahidi siku ya Kiyama. Qur'ani kama ile itakuja kutetea siku ya Kiyama. Lakini sasa hii imekuwa mimi na wewe Qur'an hatunayo kazi. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ndani ya Qur'an katika Surat al-Furqan aya namba 30 akisema kwamba maneno haya atayazungumza mtume katika mawqif al-qiyama akisema, ya Rabbi, ewe Mola wangu, inna qaumi, hakika watu wangu, takhadhu hadha al-Qur'an ama takhadha hadha al-Qur'an mahjura, Qur'ani wameigura, Qur'ani hawanayo kazi. Kila amri iliyoamrishwa ni Qur'ani, waja wako walikuwa ni wenye kuipuza. Kila amri ambayo kwamba imekataa Qur'ani, amri hiyo kwamba watu wasilifanye ili jambo, wao wamefanya, wamebobea, wamezidi kutengea katika jambo kama lile, wala hawaisomi wala hawaifuati wala hawataki kuisikiliza. Angalia ubora unaopatikana katika Qur'an. Qala Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu anaizungumza katika Qur'ani vile vile. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuonyesha fani iliyoko ndani ya Qur'an kwamba sio kama fani ya kuisoma social, au sio kama fani ya kuisoma kemia, au sio kama fani ya kuisoma jiografia, au sio kama fani ya kusoma somo lolote lile lingine. Somo lolote lile lingine linaweza kuingizwa viraka. Kitabu chochote kingine mtu anaweza kukikosoa, anaweza kutia mashaka pale ndani, lakini angalia Allah Subhanahu wa Ta'ala namna anavyoizungumza katiba yetu. Na si katiba kwamba eti walikaa watu wakaweza kuipanga, eti walikaa watu wakaleta fikra mbalimbali. Katiba yetu ni katiba muhimu, kila anozaliwa huiona iko pale, sheria zote ziko pale. Wajibu wa mimi kwetu ni kufuata tu sheria yoyote, ni kama sheria ya nchi. Angalia sheria za nchi ngapi na ngapi zimebadilishwa, lakini tuna bahati Waislamu kwamba sheria yetu ni moja na hakuna ambayo kwamba eti hii imechakaa tuweze kuiondoa sheria kama hii, bali sheria yetu ni moja tu, nayo ni Qur'an. Kitabu chetu ni kimoja tu, nacho ni Qur'an. Angalia Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza kwa kuisifu na kuitaja, kuionyesha kwamba ni bora na ubora wake inataraji mimi ninayezungumza na wewe unasikiliza tuweze kuifuata Qur'ani. Ndugu zangu katika iman, hatuna kitabu chochote ambacho kwamba tunaweza kukifuata kuliko Qur'an. Lidha ni mimi ninayezungumza na mwenzangu nasikiliza tuweze kuifuata Qur'an. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya Qur'an, pamoja na ujuzi na ma PhD yetu, pamoja na kila kitu ulicho nacho, bachela zote ulizobeba, lakini Allah anatuambia qul, anamwambia Mtume qul, sema ewe Muhammad, la in ijtama'at insu wal jin, laiti watakusanyika katika warsha, watakaa watakusanyika binadamu na majini, ala an yatu bimithli hadha alquran, ili walete japo mfano miongoni mwa mifano ya hii Quran. Laiti watakusanyika majini na binadamu ili watake kuvumbua kitu badala, watake kutengeza kitu kama hii Quran, la yaatuna bimithli, katu hawawezi kuleta mfano wa Quran. Allah kisha akasema walau kana ba'dhuhum li ba'dhi dhahira, hata iwapo kati yao wao kwa wao watakuwa na uwazi, watakuwa na maono, watakuwa na fikra tofauti tofauti, lakini hawawezi kuthubutu kuleta kitu ambacho kwamba kitafanana na Qur'an. Ila Allah Subhanahu wa Ta'ala anamtambuza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atuonyeshe watu waliokuwa bora, watu ambao kwamba watapendeza mbele yake, kwamba ulimwengu mzima wa Waislamu uweze kuchukua dhima kama hii. Sote tuisome Qur'an na tuchukue jambo kama hili, japo ni dakika 10, japo ni kwa saa moja, japo ni kwa dakika 5, uweze kutafuta ubora ambao kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akapewa ilhamu kutoka kwa Allah, kisha akatuambia akasema, khairukum, mbora wenu, man taallama alquran, ni yule atojifundisha Quran, wa allama, kisha akaifundisha. Baba, usiwe na kazi nyingi, pata japo dakika 5 kumsikiliza na kumfundisha mwanaye Quran. Mama, usiwe na kazi nyingi, pata muda unakaa na watoto wako, kwani hakuna mwalimu mkuu isipokuwa mwalimu mkuu ni mama. Mama, pata muda wa kuweza kumfundisha au kumsikilizisha mtoto wako Qur'an. Mwangalie Nana Fatima radhiyallahu anha. Nana Fatima radhiyallahu anha likichota maji husoma Qur'an, likiosha vyombo husoma Qur'an, akifuma husoma Qur'an, anaposuka au kufanya shughuli yake yoyote yeye hufanya akisoma Qur'an, mpaka ikawa ndiyo sababu ya wanawe Hasan na Hussein wamehifadhi Qur'ani wakiwa duna albaligh, kwa sababu Qur'ani ndiyo wimbo mama anauimba pale nyumbani. Mtoto anasikia Qur'ani kila siku. Lakini twende mimi na wewe, watoto wetu wamezoea vitu gani? Mtoto mdogo duna baligh, lakini anajua password, mpaka anajua kuichakura simu, mpaka anakwenda kwenye kuangalia katuni. Wapi tunaelekea?
Wapi tunaelekea? Mtoto mdogo eti analia, kumnyamaza kwake ni kumpea simu aweze kusachi atafute katuni. Tena ni Muislamu, smuha Maryam ama smuhu Abubakar. Watoto kama hana mwelekeo ule ambao kwamba tunaupeleka. Bwana Mtume anatuambia khairukum, mbora wenu, baba bora, mama bora, mjomba bora, shangazi bora, kaka bora. Mbora wenu man taallama alquran, ni yule atakayejifundisha Quran wa allama, kisha akaifundisha hiyo Quran. Hadithi hii ni imepokewa na Bukhari. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia alquran ama qara'u alqur'ana, ubora wa kuisoma hiyo Quran, mwenye kuisoma Quran, fa innahu yati yawma alqiyama shafi'an li ashabihi, yule mwenye kuisoma Quran, yule ataisoma Quran, hiyo Qurani itakuja siku ya Kiyama kumwombea yule aliyoisoma hiyo Quran. Itakuja Qur'an siku ya Kiyama ije kumwombea yule aliyokuwa akisoma Qur'an. Qur'an itakuja kumwombea shifaa mbele ya Allah yule anayeisoma Qur'an. Wewe kaza wako mwanze kutoka bebi, mpeleke mpaka university, asiupate muda wa kuisoma Qur'an. Mpeleke kasome bachelor, mpeleke akasome nini, lakini asisome Qur'an, alafu tuone, je, ameenda sawa na maamrisho ya Bwana Mtume Abdul Aziz huyu? Abdul Aziz huyu atakuwa ameenda kutokamana na maamrisho anavyotaka Bwana Mtume. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia la hasada illa fitnatani, hakuna hasad isipokuwa katika mitihani miwili. Mtu hahusudiwi isipokuwa kwa mambo mawili. Mtu hawezi kupata hasad isipokuwa katika mambo mawili. Wa mwanzo, Bwana Mtume akasema rajulu atahu Allahu alqur'ana, wa mwanzo kuhusudiwa ni mtu aliyopewa ni Allah subhanahu wa ta'ala kumpa yeye Qur'an, yaqumu bihi al-laila ama yaqumu bihi anaa al-lail wa anaa an-nahar. Hiyo Qur'an mtu huyo akawa ni mwenye kuisoma mchana na usiku. Wa rajulu atahu Allahu mala fahuwa yunfiquhu anaa al-laili wan-nahar, na mtu yule ambaye kwamba Allah amempa mali akawa ni mwenye kuitoa hiyo mali mchana na usiku. Alladhi yaqra'u al-Qur'an, ama yule ambaye kwamba ni mwenye kusoma Qur'an, wa huwa mahiru bih, na akawa basi ni mwenye kuisoma vizuri huyo mtu huyo, akawa mahiri mtu huyo katika kuisoma Qur'an. Bwana Allah subhanahu wa ta'ala kupitia ulimi mtukufu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume anatuambia yule msomaji wa Qur'an atafufuliwa siku ya Kiyama pamoja maa safaratil kiramil barara, akiwa pamoja na msafara mtukufu, msafara unaoelekea peponi, yule msomaji wa Qur'an. Sasa kwa nini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutaja msomi mwingine yeyote, bali alimtaja msomi wa Qur'an? Bimaana hapa kuna ubora mwingi sana. Walladhi yaqra'u al-Qur'an, na wale ambao kwamba wanaisoma Qur'an, wayutamatta'u bihi fahuwa alayhi shaq. Ndugu zangu katika iman, wale ambao kwamba wanaisoma Qur'an alafu wakawa na utulivu na kuifuatilia hiyo Qur'an, Bwana Mtume anasema lahu ajrani, watapata malipo mawili. Rawahu Sheikhani, hadithi hii imepokewa ni wazee wawili, Bukhari na Muslim. Vile vile katika hadithi ambayo kwamba imetokamana na Abu Huraira, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuonyesha umuhimu wa vikao kama hivi ambavyo kwamba tumekaa, ndugu zangu. Anatuonyesha umuhimu wa vikao kama hivi ambavyo kwamba mimi na wewe tunajumuika kila mara tukikaa. Basi nakuhusia ndugu yangu katika imani, kwa wiki pata japo siku moja, kwa wiki pata japo siku mbili, kwa mwezi pata japo siku mbili au tatu. Hakikisha hazikupiti nyasaa kama hizi, kwa sababu zina ubora wake pale ndani. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema majtamaa qaumu fi baiti min buyutillah, hawatakusanyika watu mojawapo ya nyumba miongoni mwa nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala. Majtamaa qaumun, hawatakusanyika watu fi baiti, katika nyumba, min buyutillah, miongoni mwa nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala, kama tulivyofanya kwa sasa hapa, watu kukusanyika kwao, yatuluna kitab Allah, Wakawa ni wenye kukizungumza kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Watu kama wale wakawa ni wenye kukisoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, wayatadarasunahu, kisha wakawa ni wenye kufundishana wao kwa wao, wayatadarasunahu bainahum, wakawa anafundishana kati yao wao kwa wao, kama vile tunavyofanya kila siku hapa. Illa nazalat alaihim sakina, isipokuwa watu kama hawa Allah subhanahu wa ta'ala huwateremshia sakina, huwapa utulivu. Watu kama hawa huwapa matumaini katika mioyo yao. Watu kama hawa huwaondolea ghamu na matatizo makuu, matatizo, shida walizonazo. Allah subhanahu wa ta'ala huwaondolea, huzizima shida zao, matatizo yao huyaepusha yawe mbali na wao. Wa ghashiyatuhum rahma, na alafu Allah subhanahu wa ta'ala huwafinika kwa rehma yake, na baada kisha wafinika kwa rehma yake, wakhafatuhumul malaika, na malaika nao huchukua jukumu la kuwafinika na mbawa zao. Wadhakarahumullahu fi man indahu, kisha Mwenyezi Mungu huwataja mbele ya malaika. Ndugu zangu katika imani, hapa tunafanya shughuli kubwa, hapa tumekaa sehemu kubwa, hapa tunafanya tendo ambalo kwamba malaika tunao wametufinika, hapa tunafanya tendo ambalo kwamba Allah yuko radhi nalo, hapa tunafanya tendo ambalo kwamba tumepewa paka sakina, Allah anatuhurumia, wakadhalika malaika wametufinika. Na bila shaka kupitia maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yasokwenda patupu ni kwamba hata Allah subhanahu wa ta'ala anatutaja mbele ya malaika. Allah situnyime ujira wetu kama huu. Allah awe ni mwenye kutupea fadhila na yale matarajio ambayo kwamba tunayataka. Mwenyezi Mungu atustiri, atuhifadhi, atuepushe na kila lenye gharadhi. Mwenyezi Mungu atuonyeshe haki kwamba ni jambo zuri tuweze kulifuata hilo haki, na atuonyeshe batili kwamba ni jambo baya tuweze kuiepuka batili. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Ya Allah, Allahumma ansurna fa innaka anta khairun nasirin warhamna fa innaka anta khairur rahimin waghfir lana fa innaka antal khairul ghafirin warzuqna fa innaka anta khairur raziqin. Kisha namwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie maneno haya machache yawe yametoka katika kifua cha Muislamu yameingia katika vifua vya Waislamu, yanifae mimi niliyeyazungumza na wewe uliyeyasikia. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.